Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa hii tu umekaa na mtoto si wako, umekaa na una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Hapana. Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Huyu Eliza kuna masimu anapiga huku na hiyo masimu naishuku sana, kwa sababu akinisikia anazima, ama akinisikia nje anaongea polepole. Utaona huyu msichana wako pamoja na ule amekuharibu kabisa, na ndio unaona pesa ukipata unamtumia, ukipata pesa unamtumia.
Fikiria walikuwa wanaenda tu
Mpaka saa hii najua hata mkionana na yeye utampea pesa.
Mama, sasa tutafanya
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this love of Kituo Smart KE TV since day one. Huo ni msemo wake Mr. Namundi anasemanga since day one up to now. So by the way, nimesema asanti kwa watu wamesimama na sisi. If you are new here and watching, angalia kama umesubscribe. Just if you are new here. Na bado unaweza kuwa old here na bado hujasubscribe. So angalia kama umesubscribe kama wewe ni mgeni, na kama bado wewe si mgeni ni mwenyeji na haujasubscribe, pia consider like, comment, share and subscribe. So the moment una like hii video inafikia watu wengi. Hiyo ndo tu maana ya kulike. Ukilike video inakuwa recommended. Ukisubscribe tunakuwa na number of family inakuwa kubwa. So tuko hapa, tuko na mama, tuko na John. I think umeona on my left hand side ni John, right tuko na mama hapa na tunataka tusikize kwa sababu mama anasema since John atoke UK hawajaweza kuongeleshana vizuri. At the same time John ametoka hospitali hawajaweza kuongeleshana na mama vizuri, na tuko hapa kwa sababu John anasema kuna mambo inamsumbua yenye hajatuelezea sana, na pia mama amesema kuna mambo inamsumbua kwa John yenye angeweza tukushare na John. John ni mamake, John huyu ni mamake, na mama na mtoto wakimeet, basi kuna mambo they have kusimama pale sana, ni wakinge cause pia wako na freedom ya kujiexpress. So I think I will take this time maybe to introduce mom on the camera, then Mr. John the camera, then to give them a humble time waweze kuongeleshana. John, karibu. John anifurahisha sana. John, mom is here and you are here. Mom, karibu, uwanja ni wenu sasa. Uweze kuuliza mtoto wako maswali ya kujibu na pia uweze kuongelesha mama.
Asante.
Karibu.
Habari ya John?
Poa sana mama.
Poa sana. Nimefurahi kukuona.
Pia mimi.
Sasa John, ulikuja ukakuja na Uber na hukusimama. Ulikaa muda kidogo ukatoka. Sasa uliniacha kama nimeshindwa ni nini? John kwani na ametoka hospitali, kwani hajapona? Na kuangalia hivi na kuona wewe uko sawa. Juu wewe ni mtoto wangu. Nimekulea na ile mambo naona sasa inaendelea, naona iko sawa. Na sasa nataka uniambie ni nini mbaya? Juu mimi sioni kama wewe ni yule John najua.
Samahani, kitu ya kwanza nataka ni kuombe msamaha juu ya kutoongea na yeye yote na yote. So hiyo siku nilikuja, actually nilikuwa na kito before nikuje, na kwa barabara ndio maana hata nilitumia Uber. Kwa barabara niliona nikaa nilikuwa nafuatwa. Tukafika home, huyo driver na yeye juu tulikuwa tunajuana na nilikuwa nimechukua namba yake. Sa time nilishuka akaniambia the same same gari yenye ilikuwa inatufuata nyuma bado iko nyuma yake mtu inamfuata pia yeye.
Ndio maana sikukaa. Nikatoka, nikaenda nikamwambia twende tupige, tukazunguka mara nne. After gari imepiga hizo kona nne na sisi tukajua ni sisi inafuata. Tulizunguka the same place. So ikabidi kwanza tumekimbia.
Na hiyo mambo ya kufuatwa na gari, wewe kama John unafikiria ni nini inaendelea?
Mama, unajua, okay, mimi sitakudanganya. Si unajua bado apart from hizo shughuli za UK, shughuli zangu mingi zinakuanga za mambo na engineering. Ile course nilifanya. Sasa hawa watu nilipata ni kama walikuwa wanajua kuna shughuli nafanya mahali penye naekanga pesa na vitu kama hizo. So akachukua laptop yangu. Hiyo time alikuwa amenitishia, mmoja alikuwa na nini, alikuwa na kisu. Mwenye alikuwa anaendesha gari na alikuwa ameshikilia bunduki. So juu mahali penye tulienda kusimama, nikishuka nikienda tu kukimbia, walishuka pia wakanifuata. So kuna mahali nilienda before ni manage kupanda, wakanifikia wakanishika. So hivyo wakanibeba wakaniweka kwa gari, tukatoka hapo tukaenda nao hadi kwangu. Mimi sijui alijua aje huko. Tukaenda wakachukua laptop yangu wakaniambia niwekee password, nikaweka. Juu sasa unaona ile tu uoga. Ndio niliwaona, lakini hakuna mmoja wao mimi najua. Lakini wote wananijua, wote wanakuja wananiambia, John, unafikiria ni nini, pesa haiwezi kupea kiburi sijui nini. So hivyo wakakuja wakafungua laptop yangu.
Sasa wewe kama mtu unafikiria hii mambo inatoka wapi?
Mami, sijui nini na happen.
Mi nataka nikwambie kama mtoto wangu, kwa nini nashuku wasichana wawili? Kuna msichana anaitwa Esther na kuna msichana anaitwa Eliza. Watu na washuku.
Akasema alikupea documents na hata documents zenyewe unajua sijaiziona.
Niko nazo hizo, nimeziweka vizuri, na mimi kuangalia naona kama huyu Eliza bado wako pamoja na ule Esther. Ama we uoni hivyo? Juu acha nikwambie kitu moja, huyu Eliza kuna masimu anapiga huku na hiyo masimu naishuku sana, kwa sababu akinisikia anazima, ama akinisikia nje anaongea polepole. Unaona kuna mameseji anaandika. Sasa hiyo mambo inanisumbua sana.
Sasa unajua mimi niliona Eliza na alikuja akatusaidia hiyo mambo na kututafutia hizo documents. Kutoka hapo sasa mimi nikaona anasema ananitaka, so mimi niliona ni kama anafanya hivyo juu ananitaka, so sikufikiria sana, niliona tu.
Lakini nataka nikuambie Eliza wako pamoja na Esther. Nikiangalia ile mambo na nini, kwa sababu naona hivyo kwa sababu alikuja kwangu, si alikuja nyumbani na nikampea nyumba, nikamwambia akae hapo mpaka utoke hospitali. Sasa Eliza hatakangi, nikienda namletea kitu kwa duka hataki, yeye mwenyewe anataka ajiende, na mimi namwambia usiende kununua kitu ije msikutane na Esther. Sasa unaona, anaona kama anamfungia. Sasa naona hiyo masimu, sasa nataka tumuite aitwe, tuangalie hiyo masimu yake tuone kama wanaongea na Esther. Ama tuangalie hiyo message yake kama wanaongeaga na Esther.
Naweza mtumia SMS nimwambie nimefikiria hiyo mambo, nimwambie nimeona tunaweza fanya mambo na yeye, so ni in short nimwambie nimekubali, ndio nimwambie akuje mahali tuko.
Juu ile mambo kwanza iko na Esther.
Juu mama, unajua watu walitoa pesa kwa akaunti zangu za online. Za banks mimi sijui, but kuna ma message nimekuwa nikipata, lakini si ziko encrypted, hazikuji venye zinafaa. Napata kama ni account number haisomi yote, kwa amount haisomi yote. Unaona?
Si ndio nakwambia? Si ndio nakwambia Eliza wameshikania na
Lakini mama, tutajua aje juu mimi sioni kama Eliza, sioni kama ni Eliza.
Ndio nakwambia. Unaona huyu kijana anaitwa Kito, huyu atatuitia Eliza juu mimi nikimpigia simu anaweza kataa.
Akimuita hapa tusome hiyo nini yake, tusome ma message, tuone hiyo simu yake ni nani inapigianga sana.
Lakini mami, mambo imeanza kuwa ngumu.
Na ujue, wacha nikuambie, itakuwa ya ukweli. Hivyo nakwambia. Unajua mzazi anaonanga mbele.
Mambo imekuwa ngumu.
Utaona. Utaona huyu msichana wako pamoja na ule.
Tutaangalia, acha tuongee na Kito. Lakini mama, kusema ukweli, mambo imekuwa ngumu.
Ni ngumu, yenyewe ni ngumu.
Kuna kila kitu lakini nateseka.
Lakini kimwili unasikia aje? Unasikia umepona ama?
Ni kichwa tu inaniuma. Kichwa tu bado ndio inaniuma sana.
Na nikuulize, ama huyu Esther kuna mahali alienda juu? Kuna wakati Eliza aliniambia ati Esther alikuwa anaenda Tanzania. Alikuwa amesema ataenda Tanzania atafute juu chini, ati utakuwa ukimtumia pesa yako yote. Mi nafikiria hivyo.
Mimi sijasikia hiyo. Hiyo nimesikia na wewe, sijasikia.
Iko alisema hata yeye tulimuuliza hiyo siku akasema naweza enda. Hata mimi si nilikwambia tuende na wewe ukakataa. So alikuwa anaenda huko. Alikuwa anaenda huko. Sasa Esther ni kitu mbaya sana.
Mi story nimesikia Tanzania.
Si unaona ako na mtoto mkubwa. Tena ako na mwingine.
Story ya Tanzania mama, mimi nimesikia ni hiyo ya akisema walikuwa waende na mjamaa mwingine mwenye wanakuanga pamoja huko Tanzania.
Na kwani alikuwa anaenda kufanya nini?
Mimi sijui, si nimefikiria walikuwa wanaenda tu kuji
Amekuharibu kabisa, na ndio unaona pesa ukipata unamtumia, ukipata pesa unamtumia. Mpaka saa hii najua hata mkionana na yeye utampea pesa.
Mama, sasa tutafanya Hapana. Mambo ya Esther mimi nilimalizana nayo. Mimi sitaki story zake kabisa.
Sasa nataka ndio tujue kama hata yeye atakuwa hapa. Nataka huyo nataka Eliza akuje alete hiyo simu yake, tuone ile message anamtumianga, tuone hiyo message kama wanatumania na Esther.
Kabisa mimi sitaki.
Tuone hiyo simu anapiganga. Hata kuna wakati nilimsikia kwa nyumba akisema, hey, hata nimetumiwa pesa. Tuone hiyo pesa alitumiwa na nani? Ama kuna pesa ulimtumia?
Kutumia Eliza? Hapana.
Wacha tuone.
Alikuwa ameniambia nimpatie, yeye alikuwa amesema 2 million.
Unaona ya kufanya nini?
Ati juu alitusaidia na shamba, sijamtumia mpaka saa hii.
Hey, sasa hawa watu ujue ni kukula, wanataka kukukula. Wamepata mahali pa kukula. Sasa wewe ndio utajua venye utakaa na wao juu watakuharibu kabisa. Na nikwambie, ukikaa unaomba Mungu, Mungu ndiye atakusaidia. Huko kwote ameenda kukuharibu, Mungu ndiye anaweza kukusaidia. Juu ukikaa hivyo utaharibika kabisa. Juu ile mambo iko na Esther venye alikuwa anasema ni mambo baya sana. Hata mimi tulikutana na yeye anaambia watu, hata mimi nashuku huyu, mimi sioni kama ni Mama John. Akaniambia we unaweza kuwa ni Mama John na John hajaniambia ako na mama yake. Sasa nashindwa hiyo mambo, kwani inaenda aje? Sasa wewe ndio utajua venye utaita Eliza, tuangalie hiyo simu yake, tujue kama kuna mamessage wanatumiananga. Tuone ni nani na nani alikuwa anapigia simu.
John, umeambiwa tena mama.
Nasikia vitu zingine hapa sijaisikia.
John, ni nini unasema haikupeleki vizuri?
Kitoja hiyo wakati tulimalizana na yeye, kuna watu walikuwa walitufuata nikienda kwa mama.
Hiyo siku ukienda kwa mama.
Hiyo siku nikienda kwa mama. Kuna kona tuliingia hiyo barabara hata ipitangi hata watu wageni, na hiyo gari ilikuwa geni sana kwa hiyo estate. Nashindwa hii gari inatufuata. Kuna mahali tuliingia, tukienda mbio wanaongeza, tukislow wana slow. So mi nikafika, kuna shortcut nilionyesha huyu jamaa mwenye alikuwa ananibeba wa Uber. Kwa mahali tulipita, nikafika, nikashuka, nikaingia kwa mama. Tukiwa tu hapo akaniambia ile gari imekuja imesimama nyuma yake, but imeacha ka distance na wamezima taa.
Nyuma yake. Na ni usiku.
Na ni usiku. Si uliona tu ile masaa tulitoka hapa. By the time nafika huko ilikuwa saa 3:30 hapo.
Sasa mi sijui. So nikiwa hapo kwa mama hata nikakuwa sina amani. Kuona hiyo SMS hivi, anaweza kuonyesha.
Una so ilibidi. So ulifika tu kwa mama na ukatoka.
Unaona? Akiniambia bro, hawa majamaa ndio wao wamekuja hapa nyuma yetu. Wamesimama, wamesimama na wamezima taa.
Huyu mtu wa Uber ndiye alikuandikia.
Juu nilikuwa nimechukua namba yake, ni mtu najua.
Ni mtu unajua.
Ni mtu najua juu hata Uber yenye anafanya nayo, mimi ndo nilimtafutia.
So walikuwa wana follow steps wajua umeenda aje.
So after alinitumia hii text nikaona staka.
Na mbona hukuambia mama? Tuseme wangeenda kitu iko happen John. Mbona hukuambia mama kuna kitu hivi na hivi inaendelea?
Okay, kuna chenye nilifanya lakini sijui kama mama anajua.
Ulifanya nini?
Niliactivate location yangu na nikatuma kama link. So angekuwa na location yangu throughout. Unaona? Yeah, so in case of anything kama kuna kitu inge happen, location yangu ingemuonyesha exactly mahali niko. Unaona?
Sina kuambia alikuja nyumbani kama mtu amechanganyikiwa.
So nini kilichofanya usikae?
Hata aliniacha na niko na
Okay.
Sasa kitu
Sasa
stress sana.
hata
nini kilichofanya usikae nyumbani ufike na utoke?
si nijue hiyo text. Juu sasa ona, huyu ni rafiki yangu, si ndio?
Sasa bro, uko ni danger na unaenda huko tena kwa danger because
Tunafuatwa, ona, tunafuatwa na watu sijui. Tena mi nashindwa, okay, hawa watu wakiamua kuingia na tuseme maybe wako na intention mbaya, mama yangu ndo huyu. Unaona, kuna wafanyikazi hapo kwa mama.
Oh, so
Mimi nikasema afadhali nitoke niende, at least kama hiyo kuenda kwangu ita protect mom kwanza, wanifuate mimi wasi.
wakufuate. Lakini you know what you are doing. So walikufuata hadi wapi?
So niliactivate location yangu, ama jamaa alinifuata hadi kwangu. Sawa. Tulitoka kwanza tukaenda, kuna mahali fulani tulienda kupita, ndo akaanza kutukimbiza ile mbio. So kuna mahali tulifika, huyu jamaa akaniambia kuna barabara tukishuka juu, tulipita barabara juu, akaniambia nikishuka nikimbie nikata cross naweza fika chini na naweza tokea mahali kwa lami nipande matatu. Nikamwambia ni sawa. So kwa hiyo mbio yote nikaenda hivyo, akafika hapo akapiga emergency, mimi nikashuka. But kumbe ama jamaa wako mbali waliona, so si wao wakanifuata pia. So by the time naenda kutokea hiyo place ya kupanda, walikuwa washanishika, ndo wakanichukua hapo. Hiyo gari yao ikafika, wakaniweka kwa gari, tukaenda nao hadi kwangu. Sasa mimi sijui walijuaje kwangu, unaona, wakanipeleka hadi kwangu, wakakuja wakaniambia tunajua kila kitu, so usijifanye mjinga.
So
Sasa kwa tukiwa time waliniweka kwa gari, mwenye alikuwa anaendesha alikuwa ameshikilia bunduki. Huyu jamaa ako hapa kando yangu ametoa zile visu zinakaa hizi za masoja, hizi za military, zile kubwa, ametoa ameshikia hapo, alikuwa ameniwekelea mahali, unaona. So hivyo ananiambia usituletee ujinga hapa juu tunajua kila kitu yenye tunafanya. Tukatoka na wao hapo, tukaenda wakanifikisha hadi kwangu, wakanipandisha, wakaenda hadi mlango alikuwa anajua, akaniambia nifungue, mimi nikafungua juu hiyo time niko peke yangu. Nikafungua tukaingia. So kuingia hapo ndani ndo wakaenda laptop yako iko wapi? Nikanyamaza. Bro, niliwekwa kofi. Jamaa akakuja ananiambia hatutaki ujinga. Sasa juu mimi nilikuwa nimeamua siongei. Tukakaa kidogo, wakaona laptop nilikuwa nimeweka kwa TV stand hapo chini, wakaona, wakachukua, wakafungua hivyo. So laptop yangu ni password inakuanga mara tatu. Kuna hiyo pin, kuna Face ID na kuna fingerprint. So hiyo walitumia Face ID ikafunguka. Wakaingia kwa kuna account inaitwa Binance. Hapo unaweza fanya investment pia na vitu kadhaa. So hapo nilikuwa na 39 million. Imeenda.
Wakachukua 39 million.
Imeenda. Nitakupigia hizo picha kwa laptop. Ziko hizo transaction bado hata ziko hapo tu kwa laptop.
So walichukua 39 million kutoka kwa
Kwa hiyo account ya Binance.
ikaenda.
Na wakaniambia hawajamalizana na mimi. Though mmoja wao, yeah, the evidence ziko, nitakupigia picha kwa hiyo laptop.
Do you have any evidence?
Ni sijui mbona nilisahau. That's why hata nimekuwa tu na stress. Tangu hiyo time nimekuwa tu na stress juu hao watu wamejua aje hizo vitu zote.
Hujakaa na amani.
Na ni watu watatu tu wanajuanga niko na hiyo account.
Nani nani nani?
Esther alikuwa anajua natumia hiyo account. Juu ile time ya pesa za shamba sikuwa namtumia through bank. Hizi pesa kidogo kidogo 200,000, 400,000 ndo nilikuwa namtumia either direct to hizi za Western Union ama namtumia from bank to bank.
Bank to bank.
Unaona hizo pesa ndogo ndogo, but pesa mingi nilikuwa namtumia na crypto account juu pia yako na yake. So hizo vitu zote nitaenda tu nitakuonyesha, ama hata nitabeba laptop yangu nikuje nikuonyeshe vizuri. Unaona? Nikuonyeshe transaction zote nimefanyia Esther. Hivyo unapata kuna $60,000, hiyo ni almost 10 million nimemtumia.
Kuna zingine 35,000 ndio ni hapo around 5 million, 5 point something. Nimekuwa tu nikimtumia hiyo. But ama jamaa walitoka na that nini na crypto yangu worth 39 million.
39 million.
Yeah. Na wanasema ati hawajamalizana na mimi, wanajua mpaka pin za account yangu. So aliingia bedroom akatafuta, lakini kadi zangu nzuri sasa sikuwa nimeziweka huko. Nilikuwa nimeziacha kwa gari huyo rafiki yangu. Unaona? Kadi zangu za bank nini hizo zote zilikuwa huko.
Sawa. Sasa mama, umesikia?
Sasa hiyo stori yote kitu umesikia.
Umeteka action gani? Umeripoti?
Nisha report, lakini sasa unajua hata ukiriport
Ni kuripoti tukaa na OB. Yaani unajua una report tukae na OB ionekane uliripoti.
OB niko nayo.
Yeah.
OB zote niko nazo. Niko na OB, nilichukua OB na nani ile time Esther alianza hizo mathreat.
Na ulichukua.
Nilichukua OB. Unaona? Nikachukua OB ingine nikachukulia nani ule Eliza. Nikamchukulia pia yeye OB in case Esther naye afikirie kumfanyia kitu. Haya, na nikaongea na ule rafiki yangu ule inspector. Nikamuelezea kila kitu na akaniambia atanishughulikia venye anaweza. Unaona?
Okay. So mama, tufanyaje?
Sasa hiyo maneno yote umesikia John
Umesikia wewe Wewe uko unajua, si ndio?
Sikukuwa najua hiyo mambo yote.
Sawa.
Hata mambo ya hiyo Uber mimi sikujua juu alikuja nikamwekea chai, anataka kukunywa chai hataki, akatoka.
Ulikuwa na haraka.
Sasa hiyo kitu
Kwa sababu ya sababu ya tension. Tension. So tufanye
Lakini hiyo mambo we ukiisikia unaisikia aje?
Naisikia Hii mambo inafaa John akuwe serious.
Hiyo mambo Akuwe serious.
So tufanyaje niweze kumu
Alafu atomboe mambo ya Esther, tujue mambo ya Esther.
Mambo ni
Tuanze hapa kitu Fanya hivi.
Juu naona kama Esther ndiye anafanya hiyo mambo.
Ongea na Eliza. Mwambie nimekubali mambo yetu sisi kuwa pamoja. Najua unajua inaweza mfurahisha amue kukuja.
Tumdanganye.
Eh, mdanganye hivyo.
Niseme John ako mahali na anakuita anataka muongee private. Wewe tu na yeye.
Mwambie tu akuje. Hivyo juu nilichukua namba yake lakini sikusave juu sikuwa interested.
Wewe hutaki wewe si ndio?
Sikuwa interested hata.
Sawa. Sawa, acha mimi.
Aliniwekea namba lakini sikusave.
Uko interested na yeye.
Yeah.
Wacha mimi ni mcall, wacha mimi ni mcall, wacha mimi ni mcall. Wacha mimi ni mcall. Akuje tupitie hiyo simu tuangalie tuone nini kiko kwa hiyo simu, si ndio?
Hello?
Hello mambo.
Poa.
Unaendeleaje Eliza?
Ha?
Unaendeleaje?
Niko poa.
Okay, wewe umeamka salama?
Ha?
Sasa uko wapi?
Sasa
Eh.
unanitaka?
Okay, si mimi nilikuwa nataka kukuona.
Oh, siko busy, naweza kama hivyo.
Ni John anataka kukuona. Unaweza kuja ongea na John, anasema kuna zawadi yako anataka kukupea.
Ha?
Ni John anakutaka, anasema kuna zawadi yako anataka kukupea.
Niko naye.
Tuko na John hapa pati anakuhitaji. Unaweza kuja? Hata sisi tuko na yeye, ameniambia pia anakuja, si eti ako hapa. Pia anakuja.
Oh, mko wapi?
Tuko ile place tunafanyianga follow up hapo. Ile siku niliwapelekanga juzi. Chukua tu bike kuleta hadi hapo.
Haya.
Kuja.
Sawa.
Okay, ni sawa basi.
Poa.
Mama. Umesikia mwana? Director, tuko sawa? Kuna kitu cha kuongea mama?
Sasa naweza ongelesha John kidogo.
Nataka kumuongelesha kidogo.
Eh.
Ni sawa basi, tumuongeleshe dakika moja basi.
Sasa John, kama mzazi, hiyo mambo yote nimesikia. Na ile wakati ulikuwa hosi, nilikuwa nimejaribu sana, nikaongea na Esther, nikaongea na Eliza mpaka nikapata documents za ile pesa ulikuwa umemtumia. Alikuja akanunua maplot tatu na kuna mbili ameanza kujenga, akaniambia hawezi nipea. Sasa nikapembeleza Eliza, Eliza akakuja akatuambia anajua hizo document mahali ziko. Nikamuuliza na hizo document ni original ama ni fake? Kaniambia ni original. Na ukweli kuleta tukaona ni original. Nikaichukua na ni mimi nimeiweka kwa bank. Sasa saa hii nataka tukitoka hapa uende uangalie, tupeleke hizo vitu kwa Lands ujue kama ni original na tujue Mambo ya hiyo shamba, kwa sababu niliangalia hizo documents zote, hakuna mahali umeandikwa. We unajua hivyo?
Najua.
Hakuna mahali umeandikwa. Amenunua mashamba, amenunua nini, na ile pesa unamtumianga zote ametumia, na hakuna mahali we umeandikwa. Tena nikuambie hivi, hata ukipata rafiki msichana, usimtolee mambo yako yote. Kuna mambo ingine mtu anajifishianga. Sasa ujue ulimtumia hiyo pesa yote ukifikiria ati utakuta amefanya kitu. Sasa umekuta hakuna kitu, we umerushwa nje. Hiyo tu ndio kitu nataka kukuambia. Mtu akifanya kitu unafaa ufikirie. Usifikirie ati huyo ni rafiki wako. Huyo ni rafiki wako wa kukukula tu, alikuwa anataka kukukula. Sasa ndio nataka nijue mpaka haka kengine Eliza, naona kama yeye ako laini hiyo ya Esther. Sasa tunataka tujue hiyo mambo yote. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kukuambia.
Sawa mama, hiyo tutaangalia tu tutajua.
Ndio hiyo mambo si nzuri hata.
Mama amemaliza.
Na nimemaliza.
John, uko na kitu ya kuongea?
Mimi sina mawazo tu mingi.
Usifikirie sana John. Wacha tumalizie tu, wacha Eliza akuje tuone itakuwaje. Mimi nimesema thank you whichever time manzo you have been watching at Kituo Smart KE TV. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe so that we be recommended with the YouTube team. Mimi nimesema asante. Kama tumekuudhi mahali tutakwambia pole sana, sababu si ni binadamu tunaweza kosea mahali. Mtu yote mwenye nimeikosea, pole kabisa, kwa sababu nyinyi ndo watu wangu. And if you are new here, like, comment, share and subscribe, ndo tufikie watu wengi. Road to 100K subscribers. Tupatane next time. Bye bye.